Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tukirudi tena katika kipindi chetu cha hadithi ya leo, leo ikiwa unwani ni Allahumma la taj'alni mithlahu, ewe Mola usinijalie nikawa kama yeye. Sayyidina Abu Huraira ampokea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama asema, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wa baina sabiyun yardha'u min ummihi. Mtume asimulia kisa kilitokea nyuma Bani Israili huko, baina ya kuwa mama amnyonyesha mtoto wake. Famarra rajulun rakibun, akapita mtu ambaye kwamba alikuwa amepanda katika mnyama, ala dabbatin fariha, mnyama wa kitajiri mzuri aloshiba vizuri, wa sharatin hasanatin, na umbile zuri. Faqalat ummuhu, yule mama akamwangalia mtoto kisha akasema, Allahumma ja'al ibni mithla hadha, ewe Mola mjalie mtoto wangu awe kama huu mtu aliopita na kipando kizuri na maumbile mazuri, mavazi mazuri, mafuta mazuri. Yule mtoto fataraka thadya, akaacha kunyonya, wa aqbala ilayhi, akamlekea ule mtu aliopita, akaanza kumwangalia. Faqala, mtoto akasema, Allahumma la taj'alni mithlahu, ewe Mola usinijalie mimi kama huyo mtu. Thumma aqbala ala thadyihi, kisha akaendelea akawanyonya kwa mamake. Mara hapo hapo akapita jaria, kijakazi, akapita na watu wake. Wale watu wampija, wamtukana, na huku wakimwambia zanaiti, umezini, sarakti, umeiba. Yule mama akaangalia yule kijakazi na wale watu wanaompiga. Mama akaomba dua kusema, Allahumma la taj'al ibni mithla hadha, ewe Mola usimjalie mtoto wangu huyu mfano wa huyu. Ule wa kwanza mama aliomba dua akasema, ewe Mola mjalie mwanangu awe kama huyu mtu mzuri. Wa pili mama akamwombea mwanake dua akasema, ewe Mola usimjalie mtoto wangu kama huyu kijakazi anayepiga kuambia umezini. Mtoto fataraka thadya, akaacha kunyonya. Wa aqbala ilaiha, akamwangalia yule kijakazi. Thumma qala, kisha mtoto akasema, Allahumma ja'alni mithla hadhihi, nijalie mfano huu wa kijakazi. Basi mama ilipofika hapo ikabidi fataraja alhaditha, wakaanza kupelekeana na maneno baina ya mtoto aliyekuwa ananyonya na mama, huku mama akimuuliza kwa nini amepita ule mtu mzuri mwenye haiba mzuri, faris yule shujaa na mapambo mbalimbali, nimekuombea dua Mola akujalie kama ule mtu, umesema Mola asikujalie kama ule. Kisha na kwa nini sasa amepita huyu kijakazi, yuapigwa, yuambiwa ameiba, amezini, nimekuombea dua Mola asikujalie kama ule, umeomba Mola akujalie kama ule, kwa nini mwanangu? Mtoto akamjibu mama kumwambia, wewe umeniombea nifanane na mtu ambaye kwamba ni jabbar, mtu ambaye kwamba ni mutakabbir, mtu ambaye kwamba mavazi yake yadanganya, lakini mimi nimekubali nikaomba kwa Mwenyezi Mungu amjalie kama yule kijakazi, kwa sababu yule kijakazi wao wamsingizia kuwa amezini, ameiba, lakini kwa macho yetu twamuona dhaifu, lakini yule kijakazi alikuwa ni mtu mwema kuliko yule mtu aliyopita na vipando na mapambo tofauti tofauti. Katika hadithi hii tutasoma kitu cha kwanza, ikhtilalu almaayiri linnasi, vipimo vya watu kubadilika. Mwenyezi Mungu ametupa kipimo ya kuwa inna akramakum inda Allahi atqakum, mkarimu wenu zaidi ni ule mcha Mungu wenu zaidi, mbora wetu zaidi ni ule mcha Mungu zaidi. Lakini kipimo hichi sisi tumekiacha, kama alivyosema Ibn Abbas katika baadhi ya riwaya, kwa mambo matatu tumeacha. Moja ni hili, tumesahau kipimo Mungu alichokutupatia, bali sisi twahukumiana kwa mavazi, aliovaa vizuri, aliovaa haiba, aliovaa vitu ghali, aliopanda kipando kizuri, haimaanishi ndio kipimo cha kumpima kwa yeye ni mtu mzuri. Huwezekana aliovaa kanzu na kofia na majoho na kilemba na vishale na tasbihi mkononi, ikawa yuko mbali na Mwenyezi Mungu na hatambulikani na Mwenyezi Mungu kuliko yule ambaye kwamba twamuona barabarani maskini amevaa nguo za kawaida, au kisasa labda ukamwona amevaa suruali na shati, amenyoa staili fulani, ukamdharau, hawa watu si watu wa Mungu. Kumbe ndiyo mtu wa Mungu, na yule ambaye kwamba amevaa majoho si mtu wa Mungu. Na huwezekana ikawa yule ambao kwamba amevaa magloves na majalbabu na maninja na madude madude juu na masoksi meusi na manini, kumbe ikawa ndiyo shari kubwa, ndio mtu wa shari kubwa, tukamdharau yule ambao kwamba maskini wamuona labda amefunga mtandio tu, uso wazi.
Yatembea barabarani ukamdharau ukasema msichana gani huyu, kumbe yule ikawa yuko karibu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida nyingine tunapata hapa, tusihukumiane kwa madhahir, vitu vya wazi. Mwenyezi Mungu aangalia nyoyo zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha la yanzuru ila ajsadikum wala ila suwarikum wala inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum. Mwenyezi Mungu haangalii nyuso zetu sisi wala haangalii miili yetu iko namna gani, bal yanzuru ila qulubikum, Mwenyezi Mungu aangalia nyoyo zetu ziko namna gani. Kwa hivyo kipimo cha kumpima mtu ni moyo wake, na moyo wa mtu anajua ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tusihukumiane kwa mavazi yetu ya wazi. Kwa hivyo leo